Hatimaye Zuchu ameamua kupaza sauti yake na kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimdisi ama kumsema vibaya juu yake yeye na Diamond Platnumz, na wengine kwenda mbali zaidi hata wakimtusi Diamond Platnumz kuona kwamba kama ameacha wanawake wengine wazuri huko na kuja kwa Zuchu ambaye watu wengine wanamfikiria kwamba hata kimuonekano hastahili kabisa kuwa na Diamond Platnumz, lakini Zuchu amekuwa akiyavumilia mengi kweli kweli. Leo hii amekuja kuwajibu kisomi kabisa, na bila shaka hii ni kutokana na ile story ambayo nilikusogezea siku za hivi karibuni hapa, kutokana na ile gumzo ambalo ameliibua Tanasha, ile video iliyokuwa ikitrend ikionyesha urembo wa Tanasha Donna kuanzia juu mpaka chini, mrembo wa uso na kadhalika. Ni vitu ambavyo watu wengi sana walividisi na kuvizungumza, huku akimtusi Diamond Platnumz na kumwambia we bana we, imekuwaje hivi hapa, we uliacha ama uliachwa? Kuna wengine wanahisi pengine Diamond Platnumz ingekuwa ni amri yake basi asingeweza kumwacha Tanasha Donna, angeendelea kuwa naye tu kutokana na urembo aliokuwa nao. Lakini huenda Tanasha Donna ndiye ambaye amemwacha Diamond Platnumz, unaelewa eh? Kwa hiyo mengi sana amekuwa yakisemwa, huku Zuchu akisemwa vibaya kwamba hana muonekano, hastahili kuwa na Diamond Platnumz, lakini wengine wanasema mganga wa Zuchu kweli sio tapeli, kwa maana kile ambacho anakitumwa ama kuagizwa na Zuchu ndicho ambacho anakifanya, na ndio maana hadi sasa hii Diamond Platnumz yupo kwa Zuchu, ni mwaka wa tatu sasa bado wako bana, wanapika na kupakua. Na Zuchu vile vile ni mtu ambaye anaijali sana kuiheshimu na kuithamini familia ya Diamond Platnumz licha ya skendo nyingi ambazo Diamond Platnumz amekuwa nazo. Hata leo hii Diamond afanyeje na msichana yeyote, bado Zuchu ataumia, lakini atamsamehe huku akiamini kwamba ndiye wake huyo. Kwa lazima wakae wayamalize tofauti zao na mambo mengine kama hayo. Jamani, Zuchu naye ni binadamu kama binadamu wengine. Hata jibu ambalo amekuja kuliweka, ukijaribu kulitafsiri kiutu uzima, utaelewa ni kitu gani ambacho Zuchu ameweza kukimaanisha. Wengine wanasema jamani, usiweze tu usihukumu sababu huwezi kujua Diamond Platnumz ameona vitu gani kwa hao wanawake wengine aliowaacha, ambapo ni vipo tofauti kabisa na kwa Zuchu. Yaani Zuchu pengine ana utofauti mkubwa, na hata sasa hivi tu kuna watu wengi sana pia wanampongeza Zuchu licha ya kimuonekano na kadhalika, lakini ile tu ile hali ya kuijali ama kuwathamini watoto wa Diamond Platnumz, ilhali si yeye ambaye amewazaa wale watoto, ni kitu ambacho wengi sana kinawabariki ama wanakipenda kutoka kwa Zuchu. Kwa hiyo pengine vipo vingi zaidi ya hivyo. Zuchu, I mean Diamond Platnumz ana feel proud kwa Zuchu, ila hatujui hivyo vya ndani vinavyomweka Diamond Platnumz, naelewa. Sasa mara baada ya lile kutokea, Zuchu bana limemuumiza moyo na kujikuta akiposti kupitia kwenye Instagram page yake, si post ya leo, lakini nikainyaka mimi nikaona jamani, hili mbona ni kama dongo hili. Ehe, sasa yeye Zuchu aliweza kushare ni kama tu quotation fulani hivi imeandikwa hapa, drink water and date someone who deserve you. Yaani anamaanisha kwamba kunywa maji na uwe kwenye mahusiano na mtu ambaye anakustahili, mtu ambaye mmeelewana, mtu ambaye anakupenda. Kwa hili neno ambalo hili neno deserves you, yani ni kwamba ni mtu ambaye anakustahili, mtu ambaye anakufaa na kadhalika. Kujaribu kulitafsiri kwa upana zaidi utagundua ni kitu gani ambacho Zuchu amekimaanisha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, haya maneno ambayo watu wengi wanayazungumza, Zuchu ni kama tu anaona watu mnatwanga maji kwenye kinu. Mimi ninachojua ni kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ananistahili na hata yeye pia anastahili kuwa na mimi. Wao ni watu wazima tayari wamepita huko, hata wewe kwenye mahusiano yako hayo uliokuwa nayo sio ya kwanza, na pengine anaweza yasiwe ya mwisho, kwa sababu yani lazima upitishwe, lazima upite huku, lazima upite huku, na changamoto kwenye mahusiano huwa zipo. Kuna sehemu ukifika unasema jamani, hivi kule kote nilikuwa nafanya nini? Haijalishi wale ulioacha ni warembo zaidi kuliko huyo, tumezidiana. Tunafahamu wanawake hata wanaume katika vitu vingi sana kuna kuzidiana, kuna kipesa, kuna kimindset, lakini pia na kimuonekano na kadhalika. Kwa unaweza ukamsema Zuchu kimuonekano, lakini kitabia ama kwa kiutendaji kazi na kadhalika yuko vizuri, na mengine na sehemu nyingine ambazo sisi hatuwezi kuzifahamu kwa sababu tumekuwa tukimtazama tu kwa hivi, lakini wale wanaoishi naye ndo wanamuelewa vizuri zaidi Diamond Platnumz ambaye yuko naye karibu kwa muda mrefu. Kwa hiyo Zuchu anakuambia drink water and date someone who deserve you, yani kunywa maji na umdate ama kuwa na mahusiano na mtu anayekustahili. Kwa hiyo ni kama Zungumza kwamba kwa Tanasha Donna ni yeye alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, pengine hakumstahili, hakustahili kuwa naye. Ilikuwa ni kipindi hicho cha mpito, ndo hivyo amemtunuku mtoto yule pale ambaye amefanana na Simba, amefanana na Diamond, alafu akapeta zake. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye anamstahili Diamond Platnumz, ndio ameendana, ndio anapendana. Kwa hiyo hata mzungumze kipi, hata mseme vipi, wao ndo hivyo, kila mmoja amemuelewa mwenzake. Mambo hayo jamani, si maneno yangu bali ni yake yeye. Na yeye mwenyewe umepata kuona ama kushuhudia vitu vingi sana ambavyo anavifanya Zuchu kwa Diamond Platnumz, mpaka mwenye Diamond ana appreciate, unaelewa. Uche kumuona Diamond Platnumz anaweka ulinzi kwa mpenzi wake yoyote, kwa maana kwamba hata chatting anaonyeshwa na kadhalika. Zuchu yuko huru sana kwa Diamond Platnumz kufanya chochote kwa sababu anaamini kwamba yeye ndiye. Watu wengi sana huwa wanampa vitisho Zuchu na kumwambia huyo hatokuoa na kadhalika, lakini anaamini katika wakati wa sasa aliokuwa nao yeye, kwa kuwa furaha yake iko hapo, basi anaendeleza, anakaa hapo hapo akiamini kwamba ndio furaha yangu. Hayo mengine ni matokeo tu, na tuwezi kujua kuwa amepanga nini na mambo mengine kama hayo. Naweza nikasema kuna mahusiano ambayo Diamond Platnumz amekaa muda mrefu kama haya. Ukizingatia ni mtu ambaye anafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi. Ukizingatia ni mtu ambaye yani unashindwa hata kuwaelezea. Hakuna kitu ambacho watu wengi sana akili walikifikiria pengine penzi ndio lingeweza kuvunjika pale, lakini bado Zuchu akaendelea kung'ang'ana. Ndio maana hata Mange Kimambi anamuita Zuchu king'ang'a kutokana na sababu kama hizi. Hata apigwe matukio vipi na Diamond, bado mtoto yupo kwa Diamond Platnumz kwa sababu wanapendana, wanaelewana. Yeye anaamini kwamba huyu ndo mtu wake ambaye Mungu wake amepanga kuwa naye. Kwa hiyo ninyi mtajua wenyewe mtasema nini, lakini yeye anajua Diamond ndo mtu ambaye ana deserve kuwa naye, ndo mtu ambaye anamstahili, ndo mtu ambaye aliumbwa kwa ajili yake na mambo mengine kama hayo. Haya, wengine inabidi tuzibe midomo yetu. Zuchu ndo hivyo tayari kashatuumbua hapa, kashatupa za uso, kashatupa madongo, tutulie. Kuna wengine wakawa wanasema jamani, Diamond mimi nakuita mara tatu, wanaume hatuko hivyo. Ni kitu gani unachokifanya wewe? Yani unawacha pisi kali kabisa. Tanasha Donna huyo hapa, unaenda kwa Zuchu, unaelewa. Na wanawake walio date na Diamond Platnumz ambao kwa sasa ni maex, ukiwatazama kweli kabisa, afu ukamweka pale Zuchu, unaweza ukasema huyu jamaa bana kuna namna, lakini upendo hauko hivyo. Unaweza ukapenda sehemu ambayo hata wewe mwenyewe unajiuliza kwamba yani ilikuwaje nimekuja hapa, na wala sio uchawi, ni upendo tu, na pengine ndiko hapo ambapo ulipangiwa kuwa, haijalishi utaangukia kwa nani. Kwa jamani, inabidi tuwaache tu watu wa watu waendelee kuenjoy maisha yao na mambo mengine kama hayo. Pengine vipo vya chumbani, viko vya ndani zaidi ambavyo hata kujaribu tu kuwaona wenyewe Diamond Platnumz lifestyle yake na Zuchu. Watu mpaka juzi kati hapa wali appreciate wakasema hii ndio kapo ya dunia. Wakikaa hivi yani ni kama watoto wadogo, unafahamu? Yani hawachokani na kadhalika. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo pengine Diamond Platnumz alikuwa anavikosa kwa watu wengine. Wengine ni magubu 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 na wewe. Lakini Zuchu ni mtu ambaye anaweza akakasirika kwa haraka, lakini anasamehe sana kwa matukio tu yaliyopita hapo. Anyway, ngoja tuombe tu mwisho mwema. Waweze tu kufunga ndoa na kadhalika. Na ndo hivyo Zuchu mpaka sasa hivi jamani, kama ni kushinda ameshinda. So mpaka sasa hivi hata story tu za kuwa mjamzito japokuwa zipo, akimwona tu na kitambi anasema Zuchu ni mjamzito, lakini kati ya wanawake ambao wamekaa na Diamond kwa muda mrefu bila hata ya kushika mimba ama kuzaa ni huyu Zuchu. Kwa hiyo bado tuendelee kumpa kongole, kashikilia msimamo wake, nioe niweke ndani niweze kukuzalia mtoto kabla ya ndoa ni no. Mambo hayo jamani. Zuchu anakuambia kunywa maji na date na mtu ambaye anakustahili, kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anakudeserve. Achilia comment yako juu ya hili. Kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia Marjo Media. Mimi